Vipi, umeamkaje?
Fresh tu, nipange.
Una ratiba gani leo?
Leo sina mchongo wowote, nipo tu.
Ah, poa poa. Oya, kasema yuko free.
Kasema yupo free eh? Sasa sikia. Hapo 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 ndo pazuri. Pigie simu, nenda mtaani kwake pale, lakini usimtongozee pale. Usimtongozee pale. Tafuta sehemu yote nzuri, klasiki, unaelewa? Yaani unapomtoa nje ya mazingira ya kwao, ya mazingira yake aliyoyazoea kidogo, unamtengenezea hata mudi nyingine, kwa sababu unajua sometimes stress nini pale pale kwake, makelele ya watoto, majirani. Ila unapomtoa out inakuwa rahisi hata yeye kukuelewa, unaelewa eh? Yaani una kama unacheza na akili yake, si unanielewa sijui.
Yeah. Nakupata. Kwa hiyo nisimwambie pale, nimtoe out.
Ah, usimwambie pale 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 jau. Unamtongozaje mtu nyumbani kwake bana?
Ila kweli mzee.
Amini yani, kwa hapo mpigie simu mwambie unaenda. Usifeli mwanangu. Usio kama uzili vikao vya wanaume.
Basi ngoja nimpigie hapa.
Oya.
Kama upo nyumbani basi nakuja hapo.
Haina noma.
Vipi fresh? Nenda katishe mzee, usituaibishe wanaume wenzio.
Poa mzee, ngoja hapa nikazingatie engo nini.
Karibu mwanangu Kidi.
Ah, asante sana.
Ehe, vipi kuna mchongo gani? Mbona uliniuliza kama niko free? Karibu ndani basi.
Ah, mimi leo siingi ndani.
Kwa nini?
Nataka tuende sehemu nzuri tukakae tuongee. Nina maongezi na wewe, kuna kitu nataka tuongee.
Ah, basi haina noma.
Nenda basi kajiandae. Kavae tutoke.
Poa poa.
Halo?
Poa, vipi tayari?
Hapana, ndo najiandaa.
Usiniangushe mwanangu.
Usijali kaka.
Oya Kidi, twenzetu.
Kwa hiyo ndo tunatoka kama hivyo?
Eh, kama hivi yani.
Mimi nikajua pengine labda utavaa.
Wewe usiwaze. Alafu umesema unataka sehemu nzuri, sio? Mambo ya location niachie mimi. Twenzetu mwanangu.
Ehe, unakula chakula gani niagize? Ugali au wali?
Asa mbona tumekuja hapa? Mi nikajua labda utaenda sehemu nzuri, labda restaurant hivi au sehemu tulivu.
Kidi, hebu acha mashauzi basi. Mbona hapa ni pakali sana? Mi naona pako fresh tu.
Sawa, ila kutokana na maongezi ambayo nataka tuongee, nahisi hapa kuna utulivu nitaukosa.
Utulivu kama upi sasa? We kuwa free, hakuna mtu atakuzingua hapa na maongezi yoyote tunafanya. Au unataka tuongelee masuala ya kuua mtu nini?
Hapana, ila naona hii sehemu haijakaa kabisa kimaongezi. Hapa ni kwa mama ntilie.
We jamaa, kwa hiyo hapo unapaona sio pakali?
Pakali, ila hapajakaa kimaongezi, hapana utulivu wa kimaongezi.
Da, fresh tuondoke.
Ngoja kwanza. Kwani hapa tunaenda wapi tena?
Wewe pale si hujapaelewa? Ngoja twende chimbo lingine huko.
Lakini patakuwa fresh.
Hapo ni unyama, wewe mwenyewe utaona. Oya, vipi mbona umesimama?
Sehemu yenyewe ndio hiyo.
Eh, ndo hapa.
Mimi kuna sehemu naijua, hem twende.
Baridi.
Vipi, unaponaje hapa? Pazuri eh?
Pako gudi sana mzee, pakali. Ndo chimbo lako ni nili.
Mara moja moja nikiwaga free hapa ndo nakujaga kuchill.
Pako fresh.
Acha nikachukue vinywaji basi. Nimesahau glasi, ngoja nikachukue glasi.
Glasi ya nini mzee? Mimi napiga tarumbeta. Usijali, usijali.
Basi na mimi nitapiga tarumbeta. Nikufungulia?
Ah, usijali, nitafungua mwenyewe.
Okay. Pole pole pole. Pole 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 pole. Taratibu, taratibu.
Usijali, usijali.
Taratibu.
Ehe, nipange mwanangu.
Mazingira unaonaje lakini? Umeyapenda?
Haya mazingira yapo gudi sana. Ila hata kule tulipotoka pia pako gudi. Tofauti ni gharama tu. Kama tungechili kule tulipotoka tungeokoa gharama. Ila hapa kwa muonekano panaonekana pakishua. Kwa hiyo patakuwa pana gharama sana.
Ni kweli unavyosema, lakini Si unajua tena sio mbaya, siku moja moja unatoka unaenda sehemu tofauti tofauti kidogo, una change mazingira. Alafu kule hapana utulivu. Wewe mwenyewe si unaona hapa tunavyosikilizana. Pametulia yani.
Ah, haina noma. Ila mimi huwa napenda sana kubana matumizi. Kama kitu kinawezekana kufanyika kwa sehemu ya bei che, basi sioni haja ya kwenda kwenye sehemu ya gharama. Maana kama chakula ni kile kile, vinywaji ni vile vile, tofauti ni sehemu tu.
Navutiwa sana na mfumo wako wa maisha. Yaani jinsi unavyoishi na mtazamo wako juu ya maisha ni wa kipekee sana ukilinganisha na wasichana wengine wa sasa. Upo tofauti sana.
Shukrani sana. Maisha ndo yamenifunza mimi kuwa hivi.
Sawa sawa.
Ehe, nipange mzee. Umenileta mpaka huku, unataka utulivu, sijui kuna maongezi. Kuna ishu gani mzee?
Unajua Sheishei, wewe ni mwanamke tofauti sana. Yaani wewe ni mwanamke tofauti sana. Wewe ni mwanamke.
Oya Kidi, nipange mzee. Kuna ishu gani kwani? Au kuna sehemu nimekosea? We nipangilie tu mwanangu.
Hapana, hapana. Haujanikosea kabisa. Na wala hujawahi kunikosea. Ila kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumefahamiana,
Oya Kidi, nipange basi mwanangu, niambie. Niambie bro.
Acha tu nikwambie. Sheishei, kiukweli nakupenda sana na nataka uwe mke wangu.
Mpumbavu nini? Vipi mzee? Niambie.
Ngoja niende chooni kwanza. Mbona nashindwa? Mbona nashindwa? Sema, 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 sema. Sema. Oya Abu.
Vipi, umefanikisha?
Hapana, bado ndo niko hapa ila nashangaa nashindwa. Mwanangu mimi naogopa sana, nahisi atanikataa, alafu nitampoteza mazima. Naogopa sana kumpoteza huyu binti.
Mzee hawezi kukataa, wewe jiamini. Acha udomo zege, usiniangushe basi.
Poa poa. Sheishei, nakupenda sana. Sheishei, nakupenda. Naomba mimi na wewe tuwe wapenzi. Nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana. Naomba mimi na wewe tuwe wapenzi. Ah, nisimpe mkono. Naomba moyo wangu ukupende na wewe upende pia moyo wangu. Mimi na wewe tupendane. Nakupenda Sheishei. Nadhani unajua. Sheishei, Naomba nihurumie na kupenda mwenzio. Nateseka. Nakupenda sana. Nataka uwe mke wangu.
Vipi Kidi, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Sasa mbona umechelewa? Ulikuwa unaharisha nini?
Ah, hapana. Nilikuwa tunamalizia malizia.
Okay. Nipange sasa mwanangu, kuna issue gani?
Ah, unajua Sheishei, naweza kuuliza kitu kimoja?
Umeshaniuliza.
Eh?
Umeshaniuliza kama unaweza kuniuliza. Hilo ni swali la kwanza. Kwa hiyo uliza swali la pili.
Okay, Sheishei. Naomba nikuulize. Hivi una mahusiano? Au umewahi kuwa na mahusiano na mtu labda, au umewahi kumpenda mtu?
Kwa nini unaniuliza hivyo mzee?
Nilikuwa nataka tu ni
Yaani mwanangu kuzunguka kote huko kumbe mada ni mapenzi. Yaani bado tu hujamwambia huyo manzi. Ndio maana mimi nakuona kama hauko fresh mwanangu. Kumbe issue ni mahaba rafiki yangu. Ila mimi nilikwambia we nipe tu info za huyo manzi mimi nikurekebishie. Mbona chapu tu?
Hapana, hapana. Sio hivyo, yani ni
Kidi, najua unaogopa kuonekana domo zege, ila usiwaze mwanangu, mimi nipo. We nipe taarifa zake au namba yake ya simu niseme naye,
tuachane na hii mada. Tusiongelee hivi vitu.
au sio?
Nimefurahi sana kumaliza siku yangu na wewe leo.
Au sio? Basi fresh, we kama vipi tutachekiana basi. Uwe na siku njema. Mimi ngoja nikapumzishe huu mwili.
Lakini mimi nimeenjoy sana kuwa na wewe leo. Vipi wewe?
Kidi bwana, mi fresh yani, tumetisha sana leo mwanangu.
Mimi nimefurahi sana.
Au sio? Fresh basi. Tomorrow.
Aya, poa, uwe na siku njema.